Kulia. Nifuate.
Mume wangu, umekuja na mgeni?
Hivi huyu si ni Ruby na ndiye ambaye nimemwona ndani huku ni maiti? Iweje yupo nje hapa ananawa? Hii inakuwaje?
Huyu ni mke wangu. Wewe ni nani kwako? Nakuuliza.
Ni nani kwako? Nilipotoka sio nilipokuwa, namshukuru Mungu, maisha yanasonga, sijawahi kuloga wala kupiga ndumba. Mziki kwetu umekuwa kama kipaji, alafu burudani. Tuko maskani waune, tutakula ngada na undugu na Jaiva, kaka yangu Chidi Benz, hoya tikia wida wida wanangu we wida
Wida wida wida.
Bali.
Shebelshenko.
Kama kawaida kaka.
Bado upudo.
Nimepitishwa.
Bila kuchoka.
Vipi hali ya mama?
Hali ya mama bado mzoari, yaani bado mbaya. Sawa, hapa kinachohitajika tupate pesa tu, tumwaishe hospitali, tumnusuru mama yule, hali yake inapoenda inatisha.
Sawa, mimi nakutegemea wewe, tena kutegemea wewe kabisa, rafiki yangu Kisofa. Ila swala la pesa sio tatizo, kuna kakijipesa kidogo nimekipata hiki hapa, nadhani iko kitasaidia kidogo, ila tumieni kwa akili sana, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sijui kama nitapata pesa tena, maana kuna kijiajira nimekipata, ndio pesa yenyewe yote ni hiyo. Lakini kingine, usimwambie mama kama leo tumekutana.
Na hapa haki ya Mungu sitomwambia mama habari hizi, na kuahidi rafiki yangu.
Nakuaminia.
Saluti.
Sio kama King Kong chuma, kaka yangu Chidi. Sikiza bezi mwenyewe tu utakili. Kuna wadau wanatuandama, yani kila kukicha wanatuna si sisi mbona kwao hatuwafuatilii na maisha yao na maisha yetu nasikia. Tukiandamana wanatuona wajehuri, tukiandamana wanatuona, ila ipo siku maisha.
Oya, manka manka.
Vipi manka?
Bado upudo.
Subiri.
Nawasha tu. Usilesile sigara bwana, kula kushi.
Au si?
Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulikuwa wapi muda wote huo?
Lakini kaka, mimi si nilikuwaga kuwa nakwenda kwa marafiki zangu.
Ni kweli uliniaga, lakini umechukua muda mrefu sana huko ulipoenda. Isitoshe dada yangu, kila siku nakuelekeza, unapotoka kwenda katika safari zako, jitahidi kuvaa mavazi kwa stara, jitahidi kustiri mwili wako ili kuepusha matamanio kwa vijana. Sasa hatujafundishwa hivyo, hususani katika dini yetu ya Kiislamu, kuwa mwema, kuwa ni mwenye ihsani.
Sigara jawe. Sigara tuachie sisi wenye sauti zetu. Kula sigara badilike sauti.
Shika hapa maka. Sema nini wanangu? Umchumba namkubali sana na itikeli kichizi yani.
Au vipi?
Ndio natakiwa hivyo maskani aje mchumba soka legalegea awe ngaa akija hapa na kulawida afu utawala maisha ya sasa. Shika mwanangu zungu.
Na ihsani ipo vipi? Kisa kidogo. Kuna malaika alimuuliza Mtume, ihsani ni nini? Yule malaika akamwambia, ihsani ni kufanya tendo la kiibada kana kwamba yule unayemwabudu ukachukulia unamuona. La, akili yako ikichelewa kukupelekea kuwa unayemwabudu unamuona, basi chukulia kwamba unayemwabudu anakuona. Hebu tazama, nywele zinaonekana, mabega yanaonekana. Kweli ndio tunatakiwa kuwa hivyo? Hapana, tusifike huko. Sipo huko nagusagusa, lakini unatakiwa kujirekebisha. Jirekebishe, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Ni mwezi wa kila Muislamu kuwa katika stara, kuwa katika mavazi mema. Badilika.
Shami mdogo wangu, vipi yale mgonjwa anaendeleaje?
Kisofa kakaangu, hali ya mgonjwa bado mbaya sana, na mpaka hata mimi mwenyewe inanitia hofu. Ila nafikiri tungepata pesa tungemnunulia zile dawa zake, au tungepata pesa zaidi tungempeleka hospitali.
Shami, hela hiyo ya kumpeleka hospitali iko wapi? Hela mimi sina. Si unajua mwenyewe unga unga mwana, apeche alolo apadanga la che yani. Apeche peche mambo yenyewe unaona mbwa kala mwanai. Sawa? Ila hatuwezi kuishi kinyonge. Sawa mdogo wangu? Mimi hela kumnunulia dawa zake ipo. Ya kumpeleka hospitali akahudumiwe matibabu makubwa hiyo sina. Sawa? Sasa mdogo wangu, ngoja nikupe kidogo. Ipo bwana, wajua niliangushaga la kisabangu hivi. Hapa hapa kutumia mfuko huu unachanganyaga umi. Hii hapa hii. Sawa? Fanya hivyo mdogo wangu. Mgonjwa ale kwa wakati, anachokitaka umpe, umnunulie kama atakutafuna tafuna, unajua maana asikae mnyonge mnyonge. Mimi ngoja nikafanyie mpango ya hiyo nini, dawa zake hizo.
Alhamdulillah kakaangu. Mwenyezi Mungu akusimamie huko katika riziki zako.
Take care ways. Okay? You ready?
Lakini kaka, kwani shida iko wapi? Mbona tu nimevaa nguo ndefu vizuri, nimejitanda, wewe bado unanisema sijui nivae stara. Stara ipi?
Sipendi kubishana. Hakuna binadamu anayeona mapungufu yake. Mimi ndio ninayekuona. Nywele hizo zinaonekana. Umejistiri nini sasa? Ikiwa unywele mmoja unalaaniwa na malaika 1000, malaika wangapi wanakulaani? Umejistiri nini? Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa shehe wa familia.
Nenda ndani. Unanisaulisha aya tu.
Vipi?
Hivi wewe unachanja miguu ya kuku miguu ya ng'ombe? Maana nikisema miguu ya kuku haitembei kama unavyotembea. Huu mguu unavyoona huu, nimetoka nyumbani kwako sijakukuta. Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Mimi nimetoka tu kwenye mishemishe zangu. Maana nimekaa ndani nimeona sielewi, nikaamua kutoka.
Tuachane nayo.
Jana usiku kutukimbia ndio nini? Tumekaa katika harakati zetu za mtu mweusi, tunaangalia kushoto na kulia hatukuoni. Ina maana ulipata danga lenyewe la kuondoka. Mwenzangu dogo kukimbiana. Naona ulitukimbia wezio ukatuacha peupe. Haya, naona umeenda kusimama ukoto.
Shoga yangu, jana mwenzoni nilikuwa nimechunda. Nimekaa mpaka nimekaa tena. Nikasema hapa ngoja nipeleke komo nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani nikatulia.
Ulichunda wewe? Hapana, sio kweli. Kwa kuchunda sidhani. Kwa sababu unajua tu kuungu akitokea hapa anataka maokoto. Bwana mimi nataka pesa ya mchezo. Umechunda.
Hapa mwenyewe hela sina. Yaani ninavyokuambia hela sina. Sielewi. Yaani hela ndio ilikuwa imebaki mfukoni. Yaani ni 10,000 tu.
Mtangonjela.
Hela mchezo.
10,000? Hii sawa tunatoa kwenye mchezo hii shilingi 10,000 unayosema. Na ile 15,000 pale sehemu yetu ya biashara anaitwa nani? Manka. Manka tutakuja kukosana kwa vitu vidogo sana. Unatakiwa ujitoe kwa sababu ndio sehemu yetu tunayopatia riziki pale. Pazingatie.
Sikia ngwambie, ngoja kwanza niingie nyumbani kwanza, nijimwagie maji alafu nikija ofisini tutaongea vizuri.
Basi sawa, mimi naondoka zangu nyumbani kujiandaa katika harakati zangu za usiku. Usiku kama kawaida, mida ile ile, mida ya kazi, hakuna kuchelewa. Mwaka wetu mwaka wa mavuno. Upo?
Hamna noma.
Mtoto mzuri wewe, unapenda kudeka.